Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.
Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha leo. Mtakuwa nami Bi Ruzuna. Karibuni. Haya, hebu tutizame picha hizi. Bila shaka mmeziona vizuri picha zetu. Ehe. Sasa hebu niambieni, maji hupatikana wapi na katika maeneo gani? Ehe. Mmejibu vizuri sana. Mferejini, kisimani, mtoni, ziwani, maji ya mvua na hata ya bahari. Sasa tuendelee. Haya, mtoto mzuri, niambie wewe, maji ya kupikia, ya kunywa na ya kufulia mnachota wapi? Bila shaka mmeona watoto walivyotumia vyombo tofauti vya kusambazia maji kutoka kwenye chanzo cha maji kwenda kwenye sehemu ya matumizi. Sasa niambie, katika eneo unaloishi, vipi maji yanasambazwa kutoka kwenye vyanzo vya maji kufika katika mtaa wenu? Ehe, umejibu vizuri sana. Mipira ya maji, mabomba makubwa ya maji pamoja na magari ya maji. Maji husambazwa kwa kutumia vifaa na vyombo mbalimbali kutoka kwenye vyanzo. Kama mabomba makubwa huzikwa chini ardhini na hata mipira ya maji hupitishwa humo na kusambazwa mashambani, viwandani, hospitali na hata skuli, na huunganishwa kwenye mifereji. Ni vyombo gani hutumika kwa kuhifadhia maji nyumbani? Ehe, ndoo, geloni, mapipa, mitungi, hando, matenki na mahodhi. Pia maji tunayohifadhi ni lazima yawe safi na salama. Ni muhimu kuhifadhi maji ili yaweze kutusaidia pale tunapoyahitaji na hasa wakati wa dharura. Watoto, sasa kila mmoja achore picha moja ya chombo cha kuhifadhia maji anachokipenda na kisha amuoneshe mwenzake. Sasa tujipongezeni kwa kazi nzuri tuliyoifanya. Tutajipongeza vipi? Tunajipongeza kwa kunywa maji safi na salama. Yangu mimi haya hapa. Ehe. Tunapokunywa maji tunaanza vipi? Bismillah. Ah. Tumeona eh? Sasa tutaonana kipindi kijacho. Ila tu tusisahau kwamba maji ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Mlikuwa nami Bi Ruzuna. Kwaherini.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.